Yes, hujambo, hujambo, mambo vipi? Bila shaka mwanaendelea vizuri. Tuko hapa kwa Faustin, tumemtembelea kwa ofisi, yuko na ametulia zake hapa. Tumekuja kupiga stori mbili tatu kuhusiana na kile ambacho za wasanii, stori za wasanii kuhusiana na Harmonize na Diamond. Kuna tetesi zinaendelea kuhusiana na hao watu, so tunataka kupiga stori mbili tatu. Bwana Faustin atuambie kulikoni, vile kunaendelea, ndio tuweze kuwapatia habari nzuri kamili. Bwana Faustin, habari yako?
Ni nzuri sana.
Naendeleaje?
Tunaendelea salama. Yeah.
Weekend?
Weekend imeenda vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sawa. Sasa kuna jamaa huwa anajiita Elmando, ni mtu ambaye anafanyanga analysis ya kuchambua kazi za wachezaji za wasanii venye wanaimba, yani anafanya analysis, si ndio? Elmando namfahamu?
Namfahamu, ndio.
Sasa huyo jamaa ni msee ambaye huwa mara mingi akiona umefanya kitu kizuri ana appreciate, akiona umefanya kitu kibaya anakuponda. Lakini mara mingi amekuwa akiongelea sana wasanii, lakini tetesi zinazoongelea ni kwamba jamaa Elmando amepondwa na mashabiki wa Harmonize kwamba anachofanya sio sahihi, anasema ati amepotea. Kwako wewe unaona Harmonize akiwa amepotea ama anafanya maandalizi tu ya kazi zake za hivi karibuni?
Harmonize yuko sahihi na yuko salama kabisa. Jinsi tunavyomuona ni mtu anayekuja vizuri. Ndio tumeona vionjo vingi vya nyimbo ambazo anaziweka wazi, kwa kuwa tunaweza tukawa tunaitegemea katika ile album ambayo alituandalia akisema kwamba kuna album inakuja na itakuja vizuri. Yeah.
Kwa hivyo Armando anasema kipindi Harmonize anaanza kushikana mkono na Burna Boy hadi sasa hivi anasema ati Harmonize amepotea, ni kama zile nyota Harmonize alikuwa nazo, bwana Burna Boy ni kama alichukua nyota yake, ndio maana unaona Burna Boy anafika mbali sana. Inaweza kuwa ni kweli?
Hicho hatuwezi tukakiaminia kwa sababu hiyo ni kawaida kolabo kwa wasanii mbalimbali, haswa wale ambao wako juu, kwa kuwashika mkono wale wasanii ambao bado wako chini ni kawaida, na tunategemea kuwa ni kazi nzuri wanayoifanya kwa kushikana mkono ili uweze kusonga mbele. Ila sasa kwa hili la kusema kwamba watu wanazusha sana, na hilo jambo limekuwa juu sana, wanazusha kuwa msanii anaposalimiana na msanii mwenzie kwamba huyu amepotea amepotea, kwamba msanii huyu akikutana msanii mwingine eti huyu amepotea amepotea, lakini sasa hili hatuliamini. Kikawaida kimuziki tunaelewa kuwa kila msanii ana nafasi yake na wakati wake. Mara nyingi lazima mwaka huu msanii huyu awe juu